Bwana Harmonize Konde Boy Music Worldwide, of course anazidi kutisha sana hapa nchini Tanzania bwana. Watu waliweza kusema kwamba huenda baada ya yeye kuweza kutoka katika record label ya WCB design kama ataenda kupotea, lakini ameweza kutuhakikishia kwenye ngoma yake ya Uno. Of course ngoma bado ni kali sana, yani Harmonize bado ni mwamba wa kuotea mbali. Sasa watu wengi sana wameweza kushuka comment tofauti tofauti kwenye ukurasa wake huo wa YouTube na kusema kwamba yes, ngoma tumeikubali. Sasa design kama uweze kutuletea nyingine kibao, kwa sababu wewe ndo msanii ambaye bwana tunakutegemea sana, ambaye umeweza kujitenga na kujiita ni jeshi. Sasa of course mambo ni mengi sana ambayo yameweza kuongelewa mle kwenye hii ngoma, na mimi nikaona hebu ngoja ni note tu vipande kidogo kidogo, alafu then nije nikuletee wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa Together Online. E bwana, mle ndani Harmonize Konde Boy wanasema kwanza, ukisikiliza ngoma vizuri utagundua mbona hapa kama hakuna beef kati la Chibu De, Chibu Denga, Simba na Harmonize, kwa sababu mle ndani kuna mistari bwana ambazo Harmonize ameziimba zinamuhusu Simba, na anasema kwamba uno la Chibu ndo linalomkondesha Zari. Hii mstari bwana, watu wameweza kuinoti wengi sana na kupita nayo kwamba mbona kama hawa watu wana Zari, mbona kama mbona la design kama hatuelewi hivi, mbona bado anaendelea kuimbana. Lakini watu pia wameweza kusema kwamba hapana bwana, hata Diamond Platnumz naye alimuimbaga Harmonize kwenye nyimbo yake, alisema kwamba penzi lilifanya Harmonize amfukuzishe Mwarabu. Kama wengi tunavyokumbuka kwamba bifu lililoweza kutokea pale nyuma kwamba Mwarabu Fighter ameweza kutoka katika record label ya WCB ilikuwa ni sababu ya Harmonize, kwa sababu Mwarabu Fighter ilisemekana kwamba alikuwa ana date bwana na mzungu wa Harmonize, namwongelea mzungu Sala huyu ambaye ni mpenzi wake na Harmonize. Kwa hiyo wanasema kwamba lile penzi bwana la Harmonize ndo lililomfukuzisha Mwarabu Fighter kutoka katika record label ya WCB. Sasa ne Harmonize naye ameweza kumtaja Chibu De Chibu Denga katika wimbo wake huu kwamba uno la Chibu ndo linalomkondesha Zari. Ngoma inaitwa ni Uno. Of course wanasema kwamba mauno ameongelea si tu kwa upande wa kike bana, hapana, hata kwa upande wa kiume, kwa sababu anasema ukienda kule DRC Congo utakuta uno la Fally Ipupa lakini ukirudi huku Tanzania utakuta uno la RC. Of course mambo ni mengi sana ambao wameweza kuiongelea mle ndani, lakini watu wamekubali ngoma, watu wamesema yes kwamba Harmonize tuliokuwa tunamfikiria kwamba huenda ataenda kupotea, design kama ameweza kutuhakikishia kwamba hapana bwana, hayo ni maneno tu, Harmonize ni Harmonize bado. Na watu wanavyodai kwamba of course mambo ni mengi sana ambao wameweza kuyataja, wanasema kwamba eti nali hii ngoma mbona kama amemuimba Diamond Platnumz vipi bwana? Clouds wanaweza wakaipiga kwa sababu Clouds na Diamond ni kama vile mafuta na maji. As of course watu wameweza kujaji hapo kwamba hii ngoma mbona kama ndani kilimetajwa jina la Diamond Platnumz, alafu na Harmonize anavyoonekana kwa sasa hivi yuko karibu sana na media ya Clouds. Sasa inavyoonekana kwamba je, hii ngoma Clouds wataenda kuipiga kwa sababu ameimbwa Diamond Platnumz mle ndani, lakini design kama hayo tu ni comment za watu tofauti tofauti, na watu hapa ambao pia bado ni mahaters bwana. So unajua popote pale utakapofanya kitu kizuri, kuna wengine watakusupport at the same time, kuna wengine watakuponda. Sasa kuna watu ambao waliweza kusema yani promo yote ile ngoma ndo hii hapa hivi, ngoma mbona kama hatujaelewa ngoma sijui nini, lakini watu wengi sana wameweza kuipenda ngoma, watu wengi sana wameweza kuikubali ngoma, na wale ambao wanasema kwamba Harmonize kwamba ataenda kupotea, basi design kama ameshaanza kuelewa hivi kwamba yes, kwamba Harmonize bwana ni mtu mwingine na anaelewa sana mziki na anaelewa jinsi ya kuliteka soko, au sio? Ngoma yenyewe iko on air tunasema, na iko katika platform ya kwake ya YouTube. Ukiingia tu pale hivi utasearch Uno Harmonize, alafu then utaicheki ngoma. Hebu shusha comment yako hapo chini, kama hujaisikia basi unaweza ukaingia kule ukaisikiliza kidogo, alafu then ukaweza kusema bwana, je, ngoma ni kali au la hasha. Lakini kwa wewe ambaye umeshaisikiliza, hebu shusha comment yako hapo chini, alafu useme kwamba ni mstari gani ambao umekukosha wewe kama msikilizaji na mpenzi kabisa, mtu ambaye ni fan kindakindaki wa Harmonize. Hebu shusha comment yako hapo chini uweze kusema kwamba ni mstari gani ambao umekukosha kwenye ngoma kali hiyo ya Harmonize ya sasa hivi.
Bwana, shusha comment yako alafu mimi nitapita nao, lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button na neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele bwana, itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo bwana, as together online every day. E bwana, chao, tukutane tena kwa muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.